Ligi ya mabingwa mikoa kituo cha Ruvuma imeendelea tena hii leo kwa michezo miwili kupigwa katika dimba la Majimaji. Mchezo wa kwanza ukizikutanisha Mbeya Road FC kutoka Njombe dhidi ya Stand FC ya Mtwara, mchezo uliokamilika kwa Mbeya Road kupata ushindi wao wa kwanza katika mashindano haya, ushindi wa goli 1-0. Mara baada ya kukamilika kwa dakika 90 za mchezo huo, kocha wa Mbeya Road FC anasema mchezo ulikuwa mgumu na changamoto ya kuwa na michezo mfululizo imefanya timu hiyo kuwa na matokeo mabovu.
Sababu jambo la kwanza kabisa tulikuwa tunafanyia kazi namna ya upataji hizi pointi tatu, kwa sababu tulicheza mechi zote hizi tatu za mwanzo tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi, lakini tulikuwa tunakosa kutumia. Na hata leo pia imejionyesha hivyo hivyo kwamba tatizo kadri siku zinavyokwenda zinazidi kurekebishika. Kwa naamini kadri mechi zinavyokuja tutakuwa tunafanyia kazi ya makosa ambayo tumejitokeza mechi zilizopita na hata leo pia. Tunamshukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Unafikiri kulikuwa na tofauti gani leo kwenye kikosi chako ukilinganisha na michezo iliyopita?
Kiukweli kwa sababu mashindano ya vituo tunapata muda mdogo sana wa kupumzika. Kwa ndio maana unakuta wachezaji wanafanya kazi kubwa, ndio unakuta spidi tuliokuwa tumeanza nao katika mechi ya kwanza ya pili tofauti na hata leo kwamba tulianza spidi lakini baadaye ilibidi tulinde kile kilichokuwa tumekipata.
Kwa namna ambavyo unaona mwenendo wa mashindano na leo mpata alama tatu za mwanzo, unaiona wapi timu yako?
Nadhani bado naendelea kufanyia makosa yapo. Tumeona tunakosa nafasi, bado tatizo la ukosaji wa nafasi. Kwa bado naamini tukifanyia kazi na wachezaji wakaweza kushika utumiaji wa nafasi, basi tunaweza kwenye hizi mechi mbili zilizobaki tukapata pointi tatu tatu.
Kwa upande wa Stand FC walikataa kufanya mahojiano.
Kinyama bwana, si binadamu. Nyama pesa wanyama. Kila siku kila siku wanalalamikia kila siku hao.
Majira ya saa 10 jioni, mchezo mwingine ukapigwa Mbinga United dhidi ya City Gold, mchezo huo ukikamilika kwa Mbinga United kupata ushindi kwa magoli 2-1. Kocha wa Mbinga United anasema hii ndio siri ya ushindi wake.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi tatu. Tulikuwa tunazihitaji kwa udi na uvumba, sababu kuna mechi kama mbili tumefanya vibaya. Leo tukakuwa ni mechi ya, ilikuwa mechi ya maamuzi, kama leo tungepoteza tulikuwa tuna nafasi. Vijana wamepambana kwa maelekezo, wameshinda. Ila wapinzani wetu walikuwa bora sana, wanaonekana wamejiandaa vizuri, lakini nafikiri sisi tumejifunza kitu kwao. Tunajiandaa vizuri ili tufanye vizuri zaidi kwenye hatua inayofuata kama
Kwa namna ambavyo dakika 90 zimekuwa, unafikiri ubora wa timu yako ulikuwa wapi mpaka umepata matokeo leo?
Ubora wa timu yangu kwa sehemu zote. Kwenye defense walifanya kazi yao, midfield walifanya kazi yao na striker walifanya kazi yao. Kwa hiyo timu ilibalance kila sehemu, kila mtu aliwajibika vile ambavyo inatakiwa.
Umepata ushindi ukitokea nyuma, unafikiri kitu gani hakikuwa sawa kwenye wakati unaanza mchezo?
Jambo la kwanza, hao wanaongoza kundi, wana pointi 9. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na hofu nao. Kama mwenyewe umeona ni wana ubora mkubwa. Kwa hiyo vijana wetu kidogo walikuwa na pressure, lakini baadaye tukakaa nao tukawapizi, wakaona inawezekana na kweli tukapata matokeo.
Kwa namna baada ya matokeo haya sasa, una lipi la kusema ukitazama msimamo wa kundi?
Msimamo wa kundi sema kweli ni mgumu. Hadi mwenye pointi 4 bado ana nafasi. Kwa hiyo hadi mechi za mwisho ndio zitaamua nani anaenda kwenye nafasi. Kwa hiyo kituo kimekuwa kigumu kupita vituo vyote. Kwa hiyo kituo ni kigumu. Naomba Mwenyezi Mungu tupambane ili tupate nafasi.
Neno lako kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa wa Mbinga.
Mashabiki wa Mbinga tunaomba support yao. Tunaomba support yao kama wanavyotusupport na mkoa wanatusupport. Tunashukuru sana. Kwa hiyo tunahitaji twende mbele zaidi, watusupport zaidi hapa. Pamoja tumetoka wilayani, lakini mkoa wanatusupport asilimia.
Kwa upande wa kocha wa City Gold anasema timu yake imefanya makosa yaliyosababisha kupoteza mchezo huo.
Mchezo ulikuwa mgumu, lakini tulipata nafasi nyingi sana, ndio kilichotupelekea kukosa matokeo. Tumepata nafasi nyingi, lakini tulishindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi mbili tu na hizo hizo wamezitumia, matokeo ndio yamekuwa hivyo, lakini mchezo kwa ujumla ulikuwa mzuri.
Kwa namna ambavyo umecheza dakika 90, unafikiri kwa kiasi gani wachezaji wako wametekeleza maagizo yako?
Kwa 70% wametekeleza maagizo yangu na jinsi tulivyoelekezana, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Tumefungwa kwa magoli ya makosa yote, ambapo defensive delay wakawapa chance striker, wakapiga wakafunga.
Kwa matokeo haya sasa, unaonaje ushindani kwenye kundi hili hapa Ruvuma?
Kwa matokeo hayo ushindani bado upo kama nilivyosema mwanzo, japokuwa tulikuwa tuna 9, lakini bado ushindani upo na ushindani ni mkubwa sana, na bado kila timu unayokutana nayo ni ngumu. Tuna mechi mbili, lakini tunajitahidi kuziweka sawa ili tupate nafasi.
Mara baada ya matokeo haya, Mbinga United inapaa kileleni mwa msimamo ikishika nafasi ya kwanza na alama 10. City Gold wao wanakuwa katika nafasi ya pili ikiwa na alama 9, huku Mtama Boys wakiburuza mkia wakiwa na alama 4. Hii ni Toka Zamani TV, mimi naitwa Shihani Mzaina. Asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kazi yetu ni kuendelea kukupa up to date ya kile kinachoendelea katika mashindano ya ligi ya mabingwa mikoa kituo cha Ruvuma.